Jihadhari na mafunzo ya kungwi aliyeachika. Ajabu ya shingo kukataa kulalia mto. Kifikra na kinadharia ni kuwa shingo ustarehe iwapo itakuwa juu ya mto, lakini uhalisia ni kuwa kichwa ndicho aghalabu hulalia mto. Kungwi huchukuliwa kuwa mtu wa maana sana, hasa kwa wanawali wanaokaribia kukaribishwa katika maisha. Ila ni jambo la kuogofya hasa siku hizi kuwa wengi makungwi wanatoa mafunzo ilhali wao wenyewe hawafanani na mafunzo yao. Utapokeaje ushauri kwa mtu aliyeachwa mara kadhaa anayekufunza kutoachika? Bila shaka mafunzo yatakayotolewa ni sawia na tabia yake. Mkulima hamfunzi mwanawe kuwa mhunzi na sonara katu hafundishi useremala. Unapotafuta ushauri kutoka kwa mtu kuhusu jambo fulani, ni muhimu kutafuta mtaalamu wa jambo hilo, mtu ambaye ni mtajika na msifika kwa ufanisi wa unachokitaka. Ila ukitafuta ushauri kwa mtu asiye na ufahamu wa jambo fulani, ndio utakuwa ni kama unakwenda kununua mkate katika duka la vyuma. Kwa hiyo jihadhari na mafunzo ya kungwi aliyeachika. Na hiyo ndio akiba maneno.